Kuweza kuona umesaidia timu yako kupata hata pointi moja, maanake umetokea nyuma.
Najisikia poa juu at least in as much tume lose, but tuja lose sana, tumetoka draw, so ni fair results.
Ndio.
Nini kilikuwa kigumu kwenu leo? Mmeonekana na performance nzuri sana kwenye michuano ya kimataifa, lakini kwenye ligi kidogo kama hamko mzuri.
Ni hard luck tu, but tuta rise.
Ndio. Wakati upo nje timu haikucheza vizuri kipindi cha kwanza, baada ya kuingia kitu gani ambacho uliangalia, uliona wanaozidi wapi?
Nimepewa maelekezo na teach na mwalimu, so nimeingia nika implement na ikawaka.
Maelekezo alikwambiaje? Utuibie kidogo siri.
Niingie tu nipambanie team.
Ndio. Wachezaji uliocheza nao katika eneo la katikati uliwaonaje? Midfield wenzako hao.
Teammates
Wachezaji ambao ulicheza nao wa Yanga, opponent wako.
walikuwa wanajitahidi pia kusaidia timu yao.
Nini ulikiona kwa kipa wa Yanga baada ya kuwa tayari unamiliki mpira, lakini kuangalia mpaka kufikia kupiga shuti ambalo ulikuwa unaamini kwamba anakwenda kuzalishia goli kwa timu yako,
Ati?
ambacho ulikitazama kwa mlinda mlango wa Yanga kulingana na namna ambavyo alikuwa ameachia nafasi na wewe kilichokujia akilini kwamba pale naweza kufunga?
Alikuwa anacheza kama sweeper, so alikuwa anacheza kama last man, so unapata most of the time anasonga kama defender, so anaacha post.